Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi ya Harrison, ninakukaribisha katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu. Baada ya kupata ufadhili wa masomo, maisha ya Harrison yalionekana kuanza kubadilika. Alikuwa na uhakika wa kusoma bila mawazo ya ada au gharama za maisha. Hii ilikuwa ndoto ambayo hakuwahi kufikiria itatimia kwa haraka kiasi hicho. Aliamini kuwa Mungu alikuwa amejibu maombi yake, lakini kila mafanikio huja na changamoto zake. Jackson aliyekuwa adui wa kisirisiri alipoona kuwa njama zake hazijafanikiwa, aliamua kubadilisha mbinu. Alitambua kuwa kumwangamiza Harrison moja kwa moja haikuwa rahisi, hivyo akageuza mashambulizi yake kwa Aneti, msichana aliyekuwa furaha ya Harrison. Siku moja Aneti alipokea ujumbe wa ajabu kutoka kwa mtu asiyejulikana. Ujumbe huo ulikuwa na picha za Harrison akiwa na msichana mwingine pamoja na maneno ya kuharibu sifa ya Harrison. Maneno haya yalisomeka hivi: hivi ndivyo unavyompenda mtu ambaye ana maisha mawili. Aneti alishtuka na kuchanganyikiwa. Alimpenda sana Harrison, lakini picha zile zilimfanya ahisi kama anasalitiwa. Alijaribu kumpigia simu Harrison, lakini simu yake haikupatikana kwa muda mrefu. Hii ilimpa wasiwasi zaidi. Wakati huo Jackson alimfuata Aneti na kujaribu kumshawishi kuwa Harrison hakuwa mtu sahihi kwake. Mimi ndio nakupenda kweli. Harrison ni mtu wa kawaida tu, hawezi kukupa maisha mazuri kama ninayokupa mimi. Huyo ni Jackson akimshawishi Aneti. Aneti hakutaka kusikiliza maneno yake, lakini alihisi kuchanganyikiwa. Upendo wake kwa Harrison ulikuwa ni mkubwa mno, lakini hakuwa tayari kuumizwa, hivyo akaamua kukaa mbali na Harrison kwa muda ili kufikiria zaidi. Akaamua kujipa distance. Siku moja Harrison alipokuwa akisoma maktaba, aliona ujumbe mfupi kutoka kwa rafiki yake Jonas. Kuna uvumi chuoni kuwa Aneti ameamua kuachana na wewe kwa sababu umemsaliti. Harrison alishtuka. Hakuelewa kilichokuwa kikiendelea. Alijua wazi kuwa hakumsaliti Aneti, lakini inaonekana kuna mtu aliyepanga njama ya kumharibia sifa. Alipojaribu kumpigia Aneti hakupokea simu zake. Siku chache zilipita na hali ilizidi kuwa mbaya. Habari zilienea kuwa Harrison alikuwa na tabia mbaya na alikuwa akiwadanganya wasichana wengi. Hii ilimvunja moyo sana. Kwa mara nyingine alihisi kama maisha yalikuwa yanamtupa mbali na furaha aliyokuwa ameanza kuipata. Katika usiku mmoja wa giza, Harrison alipokuwa akirudi kutoka chuoni, alihisi kuna watu wanamfuata. Alijaribu kuharakisha hatua, lakini kabla hajafika mbali, watu wawili waliovaa mavazi meusi walimtokea ghafla. Asipotee kabisa, mwacheni, mwacheni apate onyo tu huyo, mmoja wao alisema kabla hawajaanza kumshambulia. Harrison alipigwa kwa nguvu, akapoteza fahamu kabisa kwa muda mfupi. Wakati anazinduka alikuwa amejaa maumivu na damu usoni. Alielewa moja kwa moja kuwa haya yalikuwa mashambulizi ya makusudi. Siku iliyofuata Harrison alienda kanisani kuomba. Hakuwa na mtu wa kumwambia matatizo yake, lakini alijua kuwa Mungu pekee ndiye anayeweza kumsaidia. Wakati anasali, mchungaji alimsogelea na kumwambia, vita vyako ni vikubwa kijana, lakini usiogope. Mungu amekuchagua kwa kazi kubwa. Wanaokupinga hawatafanikiwa. Usiogope mwanangu. Maneno haya yalimpa nguvu sana Harrison. Aliamua kutokata tamaa. Alijua kuwa majaribu haya yote yalikuwa sehemu ya safari yake. Baada ya mpango wake wa kumchafua Harrison na hata kumshambulia kushindikana, Jackson alianza kupata matatizo. Alihisi kama mambo yake hayaendi sawa. Ghafla biashara ya baba yake ilianza kuanguka na mambo mengine aliyoyategemea yalizidi kuwa magumu. Alianza kuogopa kuwa huenda alifanya makosa. Alipojaribu kurudi kwa mganga, alimwambia nguvu za Harrison zilitokana na imani yake kwa Mungu na hakuna uchawi unaoweza kushinda imani kama hiyo. Mimi nimependa hii statement ya huyu mganga. Mganga anamwambia Jackson kwamba nguvu za Harrison, ambaye ndio Jack alikuwa anamshambulia, zimetokana na imani yake kwa Mungu na hakuna uchawi unaoweza kushinda imani kama hiyo.
Maandiko haya pia yanapatikana katika kitabu kitakatifu cha Biblia kwamba hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Israeli. Jambo hili ilianza kumuumiza Jackson kisaikolojia. Kwa mara ya kwanza alianza kuhisi hofu. Mchawi anaanza kuhisi hofu sasa hapo. Jackson bwana. Okay. Baada ya kupigwa na kuvumilia mateso ya uongo, Harrison aliamua kuwa hatakubali kushindwa. Alijua kuwa kuna nguvu za giza zilizo dhidi yake, lakini imani yake kwa Mungu ilimpa nguvu ya kuendelea mbele. Aliamua kuwa hata chochote kitakachotokea hatarudi nyuma kamwe. Aneti alikuwa amekaa mbali na Harrison kwa muda, akijaribu kuchanganua kila kitu. Ingawa aliumizwa na picha zile za uongo, lakini bado moyoni mwake kuna kitu kilikuwa kinamwambia kuna kitu hakiko sawa. Aliamua kuchunguza zaidi. Siku moja alipokuwa anatoka darasani, alikutana na rafiki wa Hezron aitwaye Jonas. Wakati wakiwa wanazungumza, Jonas aliuliza kwa mshangao, mbona mmeachana na Harrison ghafla? Hujui kuwa haya yote yalipangwa na Jackson? Aneti alishtuka. Unamaanisha nini? Aliuliza kwa sauti ya hofu. Jonas alimweleza kuwa Jackson ndiye aliyepanga fitina hizo zote kwa kushirikiana na baadhi ya watu wa mitandaoni. Alimwambia kuwa Harrison hana uhusiano na msichana yoyote na kwamba lengo la Jackson ni kuhakikisha kuwa anamharibia maisha. Moyo wa Aneti ulibadilika, alianza kuona kosa lake. Alihisi maumivu kwa kumwacha Harrison bila kusikiliza upande wake wa hadithi. Alijua kuwa alikuwa amemuumiza mtu aliyempenda kwa dhati. Siku iliyofuata, Aneti aliamua kumtafuta Harrison ili kumwomba msamaha. Alimpigia simu mara kadhaa, lakini hakupokea. Alipokwenda nyumbani kwake, aligundua kuwa Harrison alikuwa amelazwa hospitalini baada ya kushambuliwa siku chache zilizopita. Aneti alikimbia hospitalini akiwa na hofu. Alipofika alimkuta Harrison akiwa na bandeji kichwani, uso wake ukiwa umegubikwa na michubuko mingi na moyo wake ulimuuma sana. Harrison, samahani, Aneti alisema kwa sauti ya huzuni huku machozi yakimlenga. Harrison alimtazama kwa sekunde kadhaa kabla hajajibu. Aneti, nimevumilia mengi. Nilihitaji sana uwe nami katika kipindi hiki kigumu. Aneti akajibu, ninaomba msamaha, alisema huku akishika mkono wake na vidole akijishikashika vidole vyake. Sikujua kuwa yote yalikuwa njama. Tafadhali, tafadhali naomba unisamehe Harrison. Mimi nakupenda wewe, naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena kusikiliza maneno ya watu. Naomba unisamehe Harrison wangu, nakupenda wewe. Harrison alitabasamu kwa mbali. Najua ni ngumu kuamini ukweli wakati uongo unapangwa vizuri. Sitakushikilia kinyongo tena Anet. Sina kinyongo na wewe. Walishikana mikono kwa upendo na kwa mara nyingine moyo wa Harrison ulihisi amani sana. Wakati huo huo mambo yalianza kwenda mrama kwa Jackson, yule mchawi wa Harrison. Baada ya mipango yake kushindwa, alianza kupatwa na matatizo yasiyoelezeka. Baba yake alipoteza mabilioni ya fedha kwenye biashara na familia yao ilianza kuingia katika madeni. Kumbuka kwamba huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa kigogo na baba yake alikuwa ni mfanyabiashara fulani mkubwa mwenye mafedha mengi sana. Akaanza kumfanyia njama Harrison. Sasa malipo ya ubaya siku zote huwa ni ubaya tena, au ubaya Pro Max. Sasa mbaya zaidi, baadhi ya watu aliowatuma kumshambulia Harrison walikamatwa na polisi na wakataja jina lake kama aliyewalipa kufanya hivyo. Sasa alikuwa akitafutwa na polisi kwa tuhuma za kupanga mashambulio dhidi ya mwanafunzi mwenzake. Imagine. Siku moja alijaribu kukimbia kwenda kwa mganga wake wa kienyeji ili kumwomba msaada tena, lakini alipofika alikuta mganga huyo amefariki ghafla siku mbili zilizopita kwa sababu isiyoeleweka. Hii ilimtisha Jackson. Alianza kuhisi kuwa kuna nguvu kubwa inayompinga. Kwa mara ya kwanza alianza kuwa na hofu ya maisha yake. Baada ya siku chache hospitalini, Harrison aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini kabla hata hajapumzika vya kutosha, alipokea barua kutoka chuo. Alikuwa ameteuliwa kuwakilisha wanafunzi katika kongamano kubwa la kimataifa kuhusu maendeleo ya vijana barani Afrika. Hii ilikuwa nafasi kubwa. Ilimaanisha kuwa angeweza kupata mtandao wa watu mashuhuri na hata nafasi za ajira baadaye. Kwa mara nyingine aliona jinsi Mungu alivyomuinua hata baada ya kupita katika majaribu mazito.
Je, nini kitatokea kwenye sehemu ya sita? Amini kwenye sehemu ya tano. Je, Jackson atakamatwa? Je, Harrison ataendelea kuibuka mshindi? Mapenzi kati yake na Anet yataimarika au kuna mtihani mwingine unakuja? Tafadhali usikose kusikiliza mwendelezo wa hadithi tamu ya kusisimua ya kijana Harrison, hadithi inayotufundisha namna ambavyo tunaweza tukapita katika mapito mbalimbali, lakini namna ambavyo tunatakiwa kukabiliana na mapito katika dunia hii. Mimi msimulizi wako naitwa Ezekia Chavala. Tafadhali subscribe, like and share my channel inaitwa Chavala Media uweze kupata updates za episodi zote ambazo zitakujia. Kumbuka kwamba hadithi ikiisha, kuna hadithi nyingine tamu zaidi naendelea kuiandika na kuiandaa kwa ajili yako, yenye mafundisho mazuri ya kijamii itakayokujenga na kukusisimua na kukupatia burudani. God bless you. Thank you. See you next episode.